Fresh.
Unajisikiaje kuwepo Arusha sababu ni nyumbani pia?
Hapa nilisoma, kwa hiyo na kumbukumbu nyingi.
Ulisoma hapa hapa Arusha Seke?
Eh, nilisoma hapa.
Na okay, kuna yale madini fulani uliyatapika pale matano. Kuna watoto ambao wanakutizama hivi sasa hawajapata nafasi ya kuyasikia. Pengine unaweza kuwadadavulia kidogo hata kwa juu juu.
Sio vitu vya kawaida kwamba kutandika kitanda ni kitu ambacho tunafanya kila siku.
Okay.
Na kusafisha chumba chako. Unapangilia chumba, lakini unapokuwa unapangilia chumba unakuwa pia unapangilia mawazo.
Kweli.
Kwa hiyo usijione tu unafanya kitu ambacho hakina maana, inakutrain kupangilia mawazo.
Okay.
Kitu kama kufua nguo. Kitu kinafanya cha kawaida sana, lakini unapofua nguo ukamaliza kufua, umekamilisha kufua, unajifunza kutimiza majukumu.
Kweli.
Umeshanisoma. Kwa hiyo ni vitu viko kwenye maisha yetu ya kawaida, lakini pia vinatupa skills fulani.
Okay.
Tumezungumza pia umuhimu wa neno kama yes au no. Ukijifunza kusema no, sehemu ya kusema no na kujifunza kusema yes, maisha yatakusaidia sana. Kwa hiyo hata unavyomwona labda wanafunzi wanapotea au wanafanya mambo mabaya ni kwa sababu hawana nguvu. Wanajua kabisa hicho kitu ni kibaya, lakini ile nguvu yao ya kusema no inakuwa ni dhaifu. Lakini wakiitoa wakaijengea na wakaiamini, wanaweza kusema no au wanaweza kusema yes.
Okay. Kwa kumalizia, kuna mwanafunzi
Kwa kumalizia, mimi nataka kusema kwamba ukiwa mwanafunzi faida ni kwamba mtu ambaye ana miaka 15 ana tofauti kubwa na mimi kwa sababu yeye anaweza kuamua chochote, akiamua miaka 15 ijao, 10 ijao awe kitu fulani anaweza kuwa tofauti na mimi.
Okay.
Labda mimi sasa hivi nikiamua naweza nishindwe. Kwa hiyo kuwa mdogo kuna faida kubwa kwa sababu you are full of potential. Unaweza kutransform maisha yako akawa chochote ambacho unataka. Kwa hiyo kama kila mtoto au mwanafunzi akiamini hicho akakijua hicho, hata kama umepata division 4 0, hata kama wewe ni wa mwisho darasani, lakini unaweza kubadilisha trend ya maisha yako miaka 10 ijayo. So if you believe in that na ukaifanyia kazi, move forward.
Wanafunzi wa Tanga watarajie nini next?
Kama tulivyofanya hapa, I think na siku pia tunavyofanya tunajifunza. So I think tukienda Tanga tutakuwa tumeimprove na tutafanya vizuri zaidi.
Okay, thank you for your time. All the best.